Wewe duka lako umefunga, umefungua? Haufungue?
Chini ya miguu yako. Hilo swala haliwezekani. Na naomba lingine, tunao ulinzi wetu hapa Waso, wapo pamoja na sisi, wanashirikiana na sisi, mshikamano uwepo kwa pamoja kwa wote, uonevu usiwepo. Wao wana pesa, sisi hatuna pesa bwana.
Na lazima tukae kwa pamoja tujue wanataka nini.
Ni sahihi, sio kuleta migomo namna kusema sio ngine tuumie. Na kwa mkuu wa mkoa kwa hilo. Asante sana.
Kwa hiyo nawathibitishia, endeleeni na biashara.
Asante sana mkuu wa mkoa.
Tena biashara.
Hapo wamekuja kusikiliza wafanyabiashara wa machinga wajagoma. Walogoma ni wafanyabiashara ambao wana malalamiko wa miaka mingi
Ni kweli. Anasemaje? Sikilizeni, sikilizeni. Mnasikia eh? Mwenzetu anasema waliogoma ni wafanyabiashara, si ndio? Machinga ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara? Waliogoma ni aina ya wafanyabiashara wa kundi B. Shuka basi, shuka hapo. Shuka hapo. Au nikurushie? Shuka. Shuka hapa sasa. Sikusikii, shuka. Haya, sikiliza sasa. Haya, uliza eh? Jamani, hebu tumsikilize kidogo.
Sasa wewe kuja kusikiza wananchi au kuwatisha? Kwa sababu hawa ni wafanyabiashara, ukianza kuambia tu waligoma wakaondoka.
Aliyemtisha mwenzie ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua? Haufungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga.
Wewe unasema hawa machinga wanalipa kodi.
Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, simeziona akili hizi? Simeona akili hizi? Simeona brain? Eh? Simeona brain? Jamani, mmemsikiliza mjamsikiliza? Mmemsikiliza eh? Alichokieleza, si ndio? Yaani sasa hizo ndio brain tulizo nazo. Kama msikilizane, tuende kwa hoja kwa hoja kwa jamani, hoja kwa hoja kwa hoja. Aliyefunga mimi sikwambii ufungue, ila nakuthibitishia nitakulinda ukiwa umefunga hivyo hivyo. Na wewe unayefungua biashara fungua. Yule akikutishia mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, anayefungua biashara afungue. Ehe. Uliza, uliza, uliza bwana. Nataka kila mmoja aulize.
Halo, halo, halo. Kwa jina naitwa Joseph. Kwa jina naitwa Joseph. Mimi nani, swali langu kwa mkuu wa mkoa. Wewe umekuwa sio mwanasiasa wa kwanza au mkuu wa mkoa wa kwanza kuja kusema kwamba shida kubwa ya Kariakoo, shida kubwa ya huu mgomo, kuna wanasiasa nyuma yake. Sasa ningependa utuweke wazi wanasiasa wapi hao wanaoita mgomo, ila sisi watambue bana ni wanasiasa gani hao wanaita wale ambao wako nyuma huu mgomo. Na kama msikie wote mtu alikuja Makalla akasema kuna wanasiasa wako nyuma yake.
Asante sana.
Umekuja tena kuna mkuu wa wilaya kuna wanasiasa nyuma ya mgomo. Sasa solution nini? Maana wanasiasa wapo miaka yote.
Solution ya haraka, piga biashara, fanya biashara yako. Hiyo ndio solution, piga biashara. Usifunge duka lako, fungua duka lako, piga biashara yako. Hiyo ndio solution. Kamwe usidanganywe na mtu mwingine yoyote, fanya biashara zako. Ila ukikuta mambo yanakuelemea, kila mmoja na faili lake TRA. Njoo taratibu, tutatatua tatizo lako.
Sawa, ila mimi ningeomba mngekaa nao wanasiasa, maana miaka yote toka vyama vya upinzani vingia hapa hamjawahi kuelewana.